Yes, ikiwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 20 ya Agosti mwezi wa 8 mwaka 2025. Karibu sana mtazamaji wa Niyako TV tuweze kufahamu ama tuweze kujuzana zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania, lakini ambazo zinatarajia kujiri na ambazo zimekwisha tayari kujiri kutoka katika uga huu wa kitaifa kwa hapa nyumbani Dar es Salaam Tanzania. Na leo studioni kwetu hapa tupo na mchambuzi Eric na kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea sasa hivi mtandaoni, kwa sababu kuna sakata pia la hamasa kuelekea mchezo wa toa robo finali ya michuano ya CHAN Tanzania dhidi ya Morocco siku ya Ijumaa, lakini pia kuna taarifa kubwa ambazo mashabiki wengi wa Simba wanatarajia kuzisikia baada ya kuwepo kwa taarifa za wachezaji ambao wengine bado hawajatambulishwa. Lakini pia siku ya leo Simba wameweza kutoa taarifa ya uzinduzi wa jezi zao na tayari wameweza kutoa tarehe rasmi ya uzinduzi wa jezi hizo za msimu wa 2025 26. Lakini nikuombe tu kama una mara ya kwanza kujiunga na sisi, nenda kule Instagram, lakini pia kule TikTok tu follow kwa jina moja la Niyako TV, lakini pia kwenye YouTube channel yetu na kuomba tu usiache kusubscribe. Bana Eriki, ni muda sasa tunakutana tena, au sio?
Ndio.
Vipi?
Da, mambo safi, Mungu mwema, tunashukuru anazidi kutupambania. Ni siku nyingine tena tumekutana tena nyumbani.
Siku ya Jumatano wazungu wanaita Wisdom Day.
Yeah, Wisdom Day na maana ni siku ya kutoa ama ya kutoa vitu ambavyo vinaweza kupokelewa na vikatoa vitu positive impact kwenye jamii. Yeah.
Bana, Tanzania sasa hivi taarifa kubwa ni kuhusiana na tuseme ni mechi ambazo tayari pre-season zimekwisha kuchezeka, kwa maana timu zote ambao kama tunavyojua sasa hivi timu zote kwa maana Simba, Azam pamoja na Yanga tayari wamekwisha kucheza mechi zao za pre-season za kirafiki. Matokeo pia natumai uliyasikia. Lakini leo taarifa kubwa tuanzie kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kwa kuna taarifa ya ujio wa kipa mpya, lakini pia kuna ujio wa mchezaji mwingine Suleiman Mwalimu, lakini pia kuna ujio tena mwingine ambao umebaki wa kutambulishwa tu kwa mchezaji mwingine Neo Maema, mmoja kati ya wachezaji ambao wanazungumziwa kwa jicho kubwa zaidi kwa hapa nyumbani Tanzania. Tuanzie kwa mlinda mlango Ali Salim, kwa sababu Simba alitoa taarifa kwamba watamtoa kwa mkopo au watamtafutia timu ya kucheza. Pengine ujio sasa wa Yakub Suleiman na Ali Salim. Yakub Suleiman, pengine tuanzie katika ubora wao, ana tofauti gani kati yeye na Ali Salim? Licha Simba kuna makipa wengine kama kina Hussein Abel, tuanzie hapo.
Yakub Suleiman ni goalkeeper ambaye amejipambanua kwa mapana sana ukimlinganisha na Ali Salim. Ali Salim ni goalkeeper mzuri, hilo tunalitambua, alishathibitisha uwezo wake na alishaonyesha ubora wake, lakini utofauti kati ya Yakub Suleimani na Ali Salim unakuja kwenye control miguuni. Yakub Suleimani ni goalkeeper mzuri ambaye ana control, na kwa mpira wa kisasa tunasema modern football, anahitajika goalkeeper huo na uwezo wa kucheza miguuni na kufanya saves, sio tu kufanya saves. Sasa Ali Salim uwezo wa kusave yuko vizuri sana, hiyo no doubt, maana alishafanya hivyo Tanga, alichomoa mikwaju ya penalty dhidi ya Young Africans. Lakini ukija miguuni, ni goalkeeper ambaye Ali Salim ni goalkeeper ambaye akipewa pressure, akiwa pressurized hawezi kuhandle ile pressure kwa sababu control chini sio kitu ambacho amejaliwa nacho. Tofauti ya Yakub Suleiman na Ali Salim ni hiyo kwamba Ali Salim yuko vizuri miguuni na yuko vizuri kwenye saves, ila I mean Yakub Suleiman yuko vizuri miguuni na yuko vizuri kwenye saves, lakini Ali Salim kwenye control kuna tofauti. Yani Yakub Suleiman amemwacha Ali Salim kwenye control kwa asilimia kubwa sana. Huo ndio tofauti kati ya Yakub Suleiman na Ali Salim. Yeah.
Kwa pengine sasa ujio ni muda sahihi sasa Simba kweli kuachana na Ali Salim licha ya kuweza kuifanyia makubwa Simba Sports Club katika mechi mbalimbali, mechi za kimataifa, kipindi kile cha Benchika pia alikuwa akiaminika sana akianza na akaweza kufanya vizuri. Pengine ni muda sahihi sasa wa Simba kuja kumruhusu sasa Ali Salim kuondoka. Na je, ni kipi ambacho Yakub Suleiman anakuja kukiongeza katika klabu ya Simba licha kunakuwa na golikipa ambaye ni nambari 1 Pimpin Kamara, Musa Kamara? Vipi hapo?
Speaking of muda sahihi ni mchezaji mwenyewe ndo anajua kwamba huu ni muda sahihi yeye kwenda kutafuta challenge nyingine ama sio muda sahihi. Tunaweza tukasema ni muda sahihi, lakini kwa yeye anaona sio muda sahihi.
Vipi kama Ali Salim akiwa anaona bado kuna challenge nzuri ambayo inamsaidia kwenye ukuaji wake ambayo anaipata pale Simba Sports. Ukumbuke magolikipa wanaweza wakacheza hata akiwa na miaka 32, 33, 35. Tumeona hivyo magolikipa wengi wakiwa wanacheza na umri mkubwa tofauti na wachezaji wa ndani, nikimaanisha viungo, mabeki, washambuliaji na mawinga. Kwa hiyo speaking of ni muda sahihi, ina depend na demand ya Ali Salim anataka nini kwa wakati ama kwa msimu ambao unakuja. Kama anahitaji challenge mpya nje ya Simba Sports, basi mimi naona ni muda sahihi. Lakini kama still bado anaona challenge ambayo anaipitia Simba inamsaidia kwenye kujifunza na kwenye ukuaji wake kwenye sekta ya mpira, kwa upande wangu naweza kusema sio muda sahihi. Na speaking of kumleta Yakub Suleiman, Yakub Suleiman amekuwa goalkeeper ambaye ameonyesha uwezo wake, na kila timu kubwa ama timu za uwezo wa kati, daraja la kati, wamekuwa wakitamani huduma yake kwenda kuihudumia kwenye vilabu vyao. Sasa nahisi umekuwa ni muda sahihi wa Yakub Suleiman kwenda kuitumikia Simba Sports kama tetesi zinavyosema. Kama ni kweli atasajiliwa na Simba Sports, basi mimi naona ni sehemu nzuri ambayo yeye anaweza kwenda kupata challenge ambayo itaweza kukuza kipaji chake, lakini pia kumtambulisha kwenye soka la Afrika hata nje ya Afrika pia, kwa sababu ukiangalia Simba Sports wamekuwa wakishiriki michuano mingi tofauti tofauti, mfano klabu bingwa ambao wanaenda kushiriki kwa sababu wameshika nafasi ya pili, lakini ukiangalia pia wana michuano kama CRDB Federation Cup ambayo ni michuano ya ndani, lakini ukiangalia kuna mechi za kirafiki za hapa na pale, kitu ambacho kinaweza kumfanya Ali Salim akapata match time na game time nzuri sana, tofauti na vilabu ambavyo klabu ambayo alikuwa ameichezea. Sio kwamba na undermine klabu ambayo anatoka ama
KT pia walikuwa wanawasumbua sana timu nyingi hapa Bongo.
exactly, lakini point yangu ni nini? Point yangu ni kwamba JKT walikuwa na michuano michache sana ya ndani, which means kwamba vilabu vikubwa vya nje haviwezi kukaa na kuanza kuangalia huyu mchezaji ana kitu gani. Utanitolea mfano Suleiman Mwalimu aliweza kuchukuliwa. Hiyo inakuwa ni nadra sana kwenye 100%, basi tunaipa 20%, which means kwamba Yakub Suleiman anaenda sehemu sahihi ambayo timu yake ama waajili wake wanampa wigo mpana wa kuweza kuonwa na vilabu tofauti tofauti ambavyo vinatokea mataifa tofauti tofauti ndani ya Afrika na hata nje ya Afrika pia.
Yes, bana, huyo alikuwa ni mchambuzi wa zamu Eric, tukizungumzia ama tukigusia katika swala zima la tetesi za usajili wa Yakub Suleiman, golikipa kutoka JKT Tanzania, lakini pia ni Zanzibar Finest kutoka kule JKU. Lakini pia kulikuwa kuna taratibu za kimkataba ambazo klabu ya Simba ilitakiwa kuzifanya kwa sababu lazima kulikuwepo kutakiwa kufanyike gawio kati ya pesa ambazo zitatolewa, ambao Simba inasadikika kwamba wametoa shilingi milioni 400, ambazo katika milioni 400 milioni kwa maana ya milioni 100 zitafanyika katika mgawanyiko baina ya JKT Tanzania dhidi ya JKU. Lakini JKU wao wanasema kwamba hawana taarifa kwamba JKT wameweza kumuongezea mkataba mwingine Yakub Suleiman, hivyo Simba pia wameweza kufanikiwa kupata tuseme saini ya Yakub Suleiman. Lakini pia mbali na hivyo, Young Africans walihusishwa kutaka kupata saini ya Yakub Suleiman, na taarifa zilisema kwamba zilitoka shilingi milioni 100, lakini katika ukija kuzibageni ni kama mchezaji angepata kama milioni 50, kitu ambacho katika maisha ya soka la hivi sasa mpira wa Bongo tunasema ni isingemtosheleza Yakub Suleiman.
Kwa kweli tuongee ukweli, speaking honestly, kwamba milioni 50 kwa sasa hivi ni hela ndogo sana kwa upande wa wachezaji. Tunaongea ukweli kwa sababu wachezaji wamekuwa sasa hivi wananufaika sana na vipaji vyao. Tunaona kuna wachezaji wanasajiliwa milioni 400, milioni 500, milioni 600 mpaka 800 tetesi zinavyosemekana. Kwa mfano tetesi za Faisal inasemekana tetesi kwamba amepewa mkataba na waajili wake kwa milioni 800. Fikiria tu mtu mshahara mwisho wa mwezi milioni 50, sijui umeelewa. Sasa yani mtu anapokea mshahara wa mwisho wa mwezi kwa mwezi mmoja milioni 50, afu wewe uende ukafanye kazi kwa milioni 50 ndani ya mwaka ama miaka miwili, inakuwa sio ungwana. Unajua Tuache kujiangalia sisi, yani hivi vilabu viache kujiangalia wao kama wao, ifike hatua sasa iweze kuwathamini wachezaji wa ndani, kwa sababu tuna mifano mikubwa ambayo wachezaji walikuwa wakubwa kwa majina, lakini ukija kuangalia mafanikio yao inakuwa yani unabaki tu kuumia kwamba huyu mchezaji alikuwa mkubwa, lakini mwisho wa siku mafanikio yake ya kawaida. Sitaki kuwataja majina kwa sababu inakuwa sio vizuri na ilete picha nzuri, lakini tuna mifano mikubwa huko mtaani tunakutana nao wachezaji wakubwa ambao wamecheza vilabu vikubwa, lakini ukiangalia yani ukubwa wao wa majina na kipindi kile ambacho sisi tulikuwa watoto tulikuwa tukiwasikia ama tulikuwa vijana tulikuwa tunawasikia na mafanikio yao inakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ifikie hatua sasa tuweze kuwathamini hawa wachezaji wa ndani na kuwapa promotion, kuwa promote na kuwapa zile stahiki ambazo zinaweza zikawapa mafanikio hata pale watakapokuja kustaafu, basi waweze kuwa na mafanikio makubwa, kwa sababu kwanza ukizingatia mchezo wa mpira ni wa muda mfupi sana ambao umeambatana na ma injuries kibao, majeraha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unavyoniambia milioni 50 kwa mchezaji wa ndani, kwa sasa hivi kwa level ya ligi yetu ambapo imefikia ni ndogo sana, yani ni ndogo mno, yani ni kama unamwandamana ama unamchukulia poa mchezaji, which means sio kitu kizuri. Yeah.
Yes, speaking of tukitoka kwenye swala la Yakub Suleiman sehemu ya goalkeeper, tuangazie sasa sehemu ambayo anahusishwa licha pia ya tusema ni mchezaji ambaye alipata mafanikio makubwa sana baada ya taarifa zake kutoka kwamba anatakiwa na klabu kubwa ambayo sasa hivi pia mchezaji mwingine ambaye anakipiga sasa hivi ndani ya kikosi hicho kwa maana Stephane Aziz Ki, namzungumzia Suleiman Mwalimu akitoka Mashujaa. Watu wengi walikuwa wakimbeza kiungo chake, sema hawakutarajia kile ambacho kilitokea. Anakwenda sasa pia amepata tuseme ni faida pengine kushiriki michuano ya vilabu vya kombe la dunia, lakini pia amekuwa akianzia benchi. Taarifa imetoka kwamba Wydad sasa wamemtoa kwa mkopo, anakuja ndani ya Simba Sports Club. Pengine anakwenda kuleta changamoto gani sasa, au ni kipi ambacho anakiongeza ndani ya klabu ya Simba licha ya sajili ambazo tayari Simba wamekwisha kuzifanya?
Suleiman Mwalimu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye alisha prove na akaonyesha ndani ya ligi, na ndio maana Wydad wakaona huduma yake ni bora. So no doubt kwamba Suleiman Mwalimu anaweza kuja kuwa mchezaji, atakuja kuonyesha uwezo mkubwa sana, kwa sababu ni ligi ambayo tayari ashaicheza. Hana wasiwasi na viwanja vyetu, mazingira, mashabiki anawafahamu. Yani tuseme Suleiman Mwalimu anaporudi anarudi nyumbani. Obviously wewe unarudi mgonjwa, wewe unarudi una afya njema, unakuwa hauna wasiwasi, unajua uko sehemu salama. Kwa maana nyingine kwamba Suleiman Mwalimu anaona yuko sehemu salama zaidi kwenye kipaji chake kukikuza na kuonyesha kwamba Wydad wana uwezo wa kumpa mkataba na kumwamini. Kwa hiyo unavyoongelea Suleiman Mwalimu kurejea kwa mkopo kama tetesi zinavyosema Simba Sports, ni sio kwamba amefanya amefeli, hapana, kwa sababu
Watu pia wanasema kwamba eti pengine kutokana na tuseme kwamba watu wengi wanasema kwamba amefeli, pengine watu wanasema hivyo.
hiyo sasa ndo naongelea issue ya kuandamine vilabu. Unawezaje kusema kwamba Suleiman Mwalimu kuja Simba Sports kwa mkopo amefeli? Kwanza una hoja ipi ambayo inaweza ikathibitisha? Mimi naweza nikasema huo ni upotoshaji, kwa sababu ukiangalia anakuja Simba Sports ama anaenda Simba Sports, si ndio? Simba Sports ni timu ambayo iko nafasi ya 5 Afrika, si ndio? Inashiriki michuano ya Afrika, si ndio? Club bingwa, si ndio? Lakini pia ilishiriki msimu uliopita mpaka finali shirikisho. How can you tell me kwamba mchezaji amefeli kuja kwa mkopo timu kama hiyo? Kwa upande wangu mimi sioni kama Suleiman Mwalimu amefeli, kwa sababu Simba Sports ni timu ambayo tayari ishajipambanua, ni daraja kubwa sana kwenye viwango vya Afrika sasa hivi. Kwa hiyo ukisema kwamba eti amefeli, sioni wapi alipofeli, kwa sababu ndani ya top 5 unapoongelea Simba Sports yumo, na kama yumo na anashiriki michuano ya Afrika, ina maana mpaka Suleiman Mwalimu anakubali kutolewa kwa mkopo, alishaangalia nini anakihitaji. Tunarudi kule kule kwenye matakwa ya mchezaji. Je, anapoenda anaona ni sahihi, itamsaidia, itamletea positive impact? Kwa Suleiman Mwalimu kama atakuja Simba Sports, means kwamba ameona ni sehemu ambayo ama ni ngazi ambayo itamsaidia kuweza kukua zaidi kisoka.
Yeah.
Baada ya hapo sasa tumwangalie yule ambaye alikuwa akizungumzwa kwa muda mrefu, Neo Maema, moja kati ya wachezaji ambao watu wengi wanatamani kusikia taarifa yake kwamba rasmi ni mnyama, pengine watu wanatarajia. Unajua watu huwa waamini taarifa hizi. Mwingine mpaka ashuhudie kwamba yes, Simba wamemposti na amevaa jezi. Ujio wa Neo Maema sasa, pia licha ya performance yake kukiwasha vizuri katika michuano ya Chani, mechi yake ya juzi akiweza kuisaidia timu yake kupata goli, sema alihusika katika goli lile. Tumzungumzie Neo Maema sasa, kutoka South Africa, Mamelodi Sundowns kuja Simba Sports Club.
Neo Maema ni mchezaji ni kwanza ukiangalia kwa physical appearance yake ni mchezaji ambaye ni mzuri tuseme. Ana futi zaidi ya futi 5 kwenda juu, lakini pia ni mchezaji ambaye alishashiriki ama amecheza Mamelodi Sundowns, timu ambayo tunajua kwamba imekuwa ni timu ambayo ilishaonyesha ubavu Afrika. Lakini ukizingatia advantage ambayo Simba Sports wataipata kwa Neo Maema, mechi ya juzi alikuwa captain wa timu ya South Africa, which means ni kwamba mpaka unakuja kupewa badge ya captain, kuna vitu vingi ambavyo wanakuwa wameviangalia, uzoefu, namna ya kutuliza wachezaji wakiwa wamepanic na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande wa Neo Maema nikianza kuzitaja sifa zake, ni mchezaji ambaye ni mzuri kwenye dead balls. Hiyo alithibitisha, alipiga kona ikapiga South Africa akafunga goli la kwanza. Lakini pia wakati mechi inaisha, I mean wakati penalty ya kwanza anapatiwa Uganda dhidi ya South Africa, wachezaji walisha panic kwa South Africa, akawa anaenda anawatuliza. Ile inaonyesha nini? Ile inaonyesha sifa ya uongozi mzuri, kwamba Neo Maema ni kiongozi mzuri. Ukiachana tu na uchezaji wake wa ndani, ni kiongozi mzuri ambaye anaweza kutuliza ghasia na ile hali ya kupanic kwa wachezaji wenzie, kitu ambacho Simba Sports kama kweli watamtangaza kwamba wamemsajili wataenda kunufaika nacho. Lakini pia ukiangalia Neo Maema ni mchezaji ambaye ana zile cutting crosses passes ya kuvunja backlines, yani anapitisha, anapiga penetration passes, which means Simba napo anaenda kunufaika ambapo pasi kama hizo ama huduma kama hiyo ya penetration passes hawakuipata kwa muda mrefu. Sasa kama Neo Maema atajaliwa fitness, atajaliwa afya na ataweza kukitoa kile ambacho tulikiona ama nimekiona kwenye mechi ya Uganda na South Africa na mechi zingine ambazo nilijaribu kumfuatilia, obviously Simba Sports Club watakuwa wamenufaika kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ukiangalia magoli ambayo yamefungwa msimu uliopita na kwenye timu ya Simba Sports ni viungo, which means kwamba viungo washambuliaji walishindwa kupitisha penetration passes ama kuwalisha strikers zao ili kuweza kuwasaidia waweze kufunga. Lakini sasa Neo Maema anaenda kutibu sasa hilo tatizo, kama kweli ataweza kutoa ile huduma ambayo tuliiona aliitoa dhidi ya Uganda juzi na South Africa, anaenda kuisaidia. Na ukizingatia Simba Sports sasa hivi wameamua sasa kuhitaji magoli. Tuseme ni timu ambayo ina declare kwamba wana njaa ya magoli. Wamemsajili Jonathan Sowah. Huyu ni beast, yani namuona Mageli ndani, Kageli ndani ya Jonathan Sowah. Lakini pia Suleiman Mwalimu kama atafanikiwa kuja, tunaona bado ana Kibu Dennis, bado wana Elie Mpanzu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Neo Maema atakuja kuwa mchezaji ambaye ni mzuri, ambaye atawasaidia kwa asilimia kubwa.